Utamu wangu. Siku moja sikutegemea kama itakuja kutokea hivyo. Nilikuwa chumbani nachezea simu, na ilikuwa mara yangu ya kwanza kuchezea simu. Na nilipokuwa nachezea simu nikajiunga katika mitandao ya kijamii, kwa sababu siku hiyo ndio siku ambayo nilikabidhiwa simu na wazazi wangu. Nikaanza kujiunga mitandao ya kijamii mbalimbali na kujiunga magrupu mbalimbali. Nikajikuta nimejiunga katika grupu moja ambalo halikupaswa nijiunge kwa sababu umri wangu ni mdogo na sikutakiwa nifikie katika hatua hiyo. Grupu hilo lilikuwa linaitwa Chombezo, na katika grupu hilo walikuwa wanaelimisha, wanafundishana mambo ya mahaba. Kwa hiyo watu walikuwa wanauliza maswali mbalimbali na wanajibiwa hayo maswali yao. Kadri siku zinavyozidi kwenda, nami nikawa napendezewa kujaribu hivyo vitendo, lakini nilikuwa nashindwa nianzie wapi ili niweze kujaribu hivyo vitendo. Mara katika grupu nikamwona mdada mmoja ametuma picha akiwa anajichezea, nami nikaona oh, kumbe anafaidi. Siku hiyo ilikuwa mida saa 4 usiku, na kuangalia maduka yote yamefungwa. Kabla sijaanza kazi ya aina yoyote na kujaribu vyovyote, nikatoka chumbani kwangu nikaelekea sebuleni ambako yuko baba na mama. Nikawa nimekaa tunaangalia TV. Hiyo yote wazazi hawakujua nia yangu ilikuwa ni ipi. Kumbe nilikuwa naangalia tu kwamba muda gani wataenda kulala ili na mimi nikaanze kuangalia vitu vyangu. Simu nilikuwa nimeweka silence, na siku hiyo walikuwa wanatuma video mbalimbali, na mimi nika huku naangalia tu zile video. Nikachukua earphone zangu nikaziweka sikioni, huku nasikiliza tu messages zinazoingia. Nikiona video nafungua, naangalia, natoa. Nikatoka kabisa katika uwanja wa grupu hilo, nikaweka game huku nikiwa nacheza game. Ghafla usingizi ukanipitia. Sikujua kama nililala kwa muda gani wala nini. Ghafla nasikilizia naamshwa na baba, amka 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 amka, si tunaenda kulala. Au wamenyanyuka wakaniambia nizime kila kitu sebuleni. Nikabidi nitulie kwanza kama dakika zisizopungua 5. Walipoenda zao kulala, nikazima kila kitu. Niko na yes, hii ndo nafasi. Nikaingia chumbani kwangu, nikafunga mlango, nikaanza kuziangalia zile video. Wakati naangalia zile video, na sikujua kwamba Zile video zinatamanisha, na akili zangu zote zilipokuwa pale, wakati naangalia nikajikuta naanza kuingiza mkono, kwa sababu nilikuwa nimevaa tu kanga moja na ndani nimevaa chupi. Nikawa nimeingiza mkono kwenye chupi huku naangalia na mimi naanza kujichezea. Ghafla nikajikuta nimeloa hatari, sikuona hili wala lile. Nikaanza kujiingiza vidole. Utamu kadri muda unavyozidi kuchezea, utamu nikaona unazidi. Nikachukua kidole cha pili, bado utamu unazidi. Yaani ni mtu ambaye nachanganyikiwa hatari. Ikanibidi niache niende sebuleni, nikafungua friji, nikachukua ndizi na karoti, nikarudi sehemu husika chumbani kwangu, nikajikuta nimevua nguo zote, nikaanza kuchukua karoti, nikaanza kujichezea. Utamu ukawa unazidi, unazidi, unazidi. Nikaona haitoshi, nikatoa nkana badilisha, natumia ndizi, natumia karoti, natumia ndizi, natumia karoti. Ilifika muda kama wa saa 8, kuna rafiki yangu mmoja aliniona nipo online, akanifuata, mambo, nikamjibu poa. Akaniuliza, yeye hadi sasa hivi bado tu hujalala? Nikamwambia hamna, huku naendelea kujichezea. Vipi, mbona sikuelewi leo? Hamna. Katika story zetu nikajidai kumgusia kuhusu boyfriend wake. Akaniambia, mimi boyfriend wangu nimeachana naye. Nikajaribu kumuuliza maswali ya hapa na pale ya kizushi ili nimuingize kwenye line, na kweli akaingia kwenye line zangu. Nikampigia video call. Kuna giza? Nikamwambia hamna, kwa sababu alikuwa ananisikiliza sana. Nikamwambia awashe taa, na mimi nikawasha taa, kwa sababu mimi nilikuwa uchi. Nikapiga video call, tukawa tunaongea. Nikaanza kumwambia mwenzio ndo ninakulalaga, nishazoea kulala uchi. Mimi siwezi bwana. Huwezi, basi jaribu. Na akajaribu kwa sababu umri wetu ulikuwa inafanana, ndo bale ndo zinaanza. Naye akavua nguo zake, tukaa sasa tunaangaliana. Oh, sijui mara hivi tunaanza tunasifiana, tunasifiana. Nikazuga kumwambia kwamba ashuke chini. Oh, una kitovu kizuri, hebu chako. Ndio hivyo hivyo mpaka tunafika kwenye ukeni. Oh, hujanyoa au nimenyoa. Basi maisha kwa yale. Siku ya pili tulionana, tukawa tunacheka tu, tukionana tunacheka. Siku moja nikamwalika aje nyumbani. Akaja nyumbani, na siku hiyo wazazi wangu wote walikuwa wameenda kazini, nimebaki mwenyewe. Kuja nyumbani, tukaingia chumbani, nikamwambia kumbe mwenzangu uko hivyo, unakuwa hivyo. Sasa kutekenyana tekenyana, mara ghafla tukaanza kukumbatiana.
Na kuanza shughuli ya kuchezeana kwa kutiana vidole, kushikana shikana, tumo sana. Hiyo ikaja ikawa ni tabia yetu ya kudumu, yaani tusipoonana siku nzima haifai, yaani kila mmoja akawa anatafuta chansi ya kuonana na mwenza wake. Na katika maisha hayo hayupo aliyeweza kustukiwa na wazazi wake.